Wanafunzi waliopania kusomea ualimu baada ya kupata alama ya D+ wamebaki katika njia panda baada ya Wizara ya Elimu kuagiza kuwa waondoke katika vyuo mbalimbali vya ualimu. Sasa mbunge wa Ijara Sofia Abdi Nur anaiomba serikali kuongeza walimu zaidi katika maeneo yaliyoongezwa. Ikiwa walipata D+ hawataruhusiwa kusomea ualimu.
Matamshi ya mbunge Sofia Abdi Nur yametolewa baada ya katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang kutuma barua kwa wakurugenzi wa elimu nchini kueleza kuwa vyuo vya kibinafsi na umma vifunze wanafunzi waliopata alama ya C, hususan kwa wanaosomea diploma na alama ya C kuongeza kwa wanaosomea shahada au degree. Akizungumza akiwa katika mji wa Masalani, eneo bunge la Ijara, alisema kuwa serikali inabagua wanafunzi waliopata alama za chini, hivyo basi kuwanyima nafasi ya kufanya kozi ya ualimu. Mbunge huyo pia amemwomba afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia kuongeza idadi ya walimu katika maeneo hayo iwapo watawakataa wanafunzi walio na alama za chini.
I'm telling Nancy Macharia, if she does not know law, affirmative action is a strong pillar in our constitution. If you cannot provide teachers, leave us to manage our affairs.
Hata hivyo, mkuu wa taasisi ya Garissa Peter Magoshi amesema kuwa anatekeleza agizo la Wizara ya Elimu.
Students were actually sponsored by CDFs, various constituencies, who have paid the full fees of 68,000 for the majority of the students.
Lynn Wanjiku, KUTV.